Ni kwamba mimi nilikabidhiwa mida ya saa 9 ya usiku na kijana huyu kwamba niswagie hii ng'ombe nikauze, na nimswagia moja kwa moja.
Watu Ayakanandi hange shughuli do. Ukudakila gukomela ukulungalunga, yani kulungalunga hu bupanga boko ubudimidi bwene hano twandya mambo hange.
Baada ya kufika hapa Sanungu hapa nikakutwa na watu, we kijana umeiba ng'ombe. Nikasema si ya kwangu hii ng'ombe, ni ya bosi.
Ukudakila gulungalunge
Basi mwenyewe tukamsubiria, ndo akaja huyo hapa mwenyewe. Nilikuwa na waswaga wote kabisa, nilikabidhiwa na mabosi. Huyu kijana huyu
oyo siminza naleke dibiti oyena.
mara kwa mara ananiletea hapa usiku Nyangokolwa.
Mwanzo kabisa nikaibiwa kondoo moja ikapotea. Mara ya pili nikaibiwa ng'ombe moja ikaenda kabisa. Mara ya pili hii ni ng'ombe ya pili. Ya pili ng'ombe. Sawa. Mpaka sasa hivi mwizi tumeshamkamata huyo hapa. Mazingira usiku, kwa mazingira ambayo ng'ombe iliibiwa ni usiku mida ya saa 8.
Inavyotokea wizi, mwenye ng'ombe anasemaje? Anasema aliamka kwenye mnamo wa saa 7 ya usiku, akaangalia zizini, akaangalia ng'ombe zipo zote. Baadaye alicheza machale mnamo kwenye saa 8 hivi, alipotoka kuja ng'ombe ndo mmoja hayupo, ndo akapiga mwana wa nani wa kutumia mawasiliano ya simu, wakaanza kufuatilia hii ng'ombe wakaipata. Huyu mfagaji akawa anayo ile ng'ombe, na huyu mfagaji anatoka Mwashakati, na inaposemekana huyu ng'ombe zote zilizoibiwa Nyangokolwa, huyu ndo anakabidhiwa, anafaka mpaka mnadani, ndo anakipata mteja nani njiani anauza, huyu anakuja kumpa hela. Akikosa nani mteja anapeleka mpaka mnadani, huyu anakuja kumkabidhi, anauza. Ndio inavyosemekana. Yaani kwa matukio ya wizi Nyangokolwa kwa ujumla imezidi. Matukio ya kuibiwa ng'ombe, mara kondoo, mara ng'ombe wanaiba, wanakatakata, wanapakia kwenye nani, kwenye pikipiki. Alafu kuna wizi wengine unaojulikana Kigindu. Yaani Nyangokolwa ndio mmoja wapo imeshamiri sana wizi wa Kigindu. Unakuta mtu umelala na mke wako, umeweka simu kichwani, umeweka vyombo vyote katika nani kwenye chumba. Unakuta wamechukua simu, wamechukua kila kitu, alafu kama kuna kiporo cha ugali wamebakiza, wanakula mezani. We uko usingizini kabisa.
Nimepigiwa simu saa 9 za usiku kwamba kwa dadangu mimi imeibiwa ng'ombe. Ndio maana tukakimbia, tumekuja kukamata ng'ombe hapa Sanungu, ikiwa kwenye kundi la ng'ombe. Maelezo tumemchukua yule ambaye alikuwa na ng'ombe. Baadaye mwizi akaonekana amepita na pikipiki, ndio tukamkamata na mwizi. Na wizi mpaka naye tunaye, na mwenye ng'ombe tunaye mpaka sasa. Zimeibiwa ng'ombe nyingi sana kwenye mtaa wa Mbalanga. Kila Jumanne, Jumatatu ya kuelekea Jumanne wanaiba ng'ombe. Takribani miezi miwili zimeibiwa ng'ombe nyingi sana kwenye mtaa wa Mbalanga, kata ya Nyangokolwa.
Kwanza tutoe ushukurani kwa ushirikiano ambao wananchi wameufanya, kwa sababu swala la ulinzi tunaanza na wananchi sisi wenyewe. Kwa hiyo swala hili mlilolifanya la kukamata wezi na kukamata ng'ombe ni swala la msingi sana. Kwa hiyo wananchi, kwa kitendo hiki mlichokifanya, mmefanya jambo zuri sana. Kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, wanataka tuhakikishe serikali inawafikia wananchi kutatua kero zao. Kero zao ni pamoja na swala nini la wizi.
Kwanza wananchi, mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa maana kwa ushirikiano mlioonyesha, kwa kuwatambua kwanza wezi na kuweka katika uangalizi ambao ni mzuri. Mimi niseme kama mtendaji wa kata ya Somanda, mwenyekiti wa ulinzi na usalama, cha kwanza, kuanzia sasa hivi, kwa sababu sisi ni timu mbili, hatutaruhusu mtu yeyote siku ya Jumanne anapeleka ng'ombe mnadani, anapeleka pasipokuwa na kibali. Ukipita kwenye kata yangu huna kibali, wewe automatically utakuwa ni mwizi. Kwa hiyo kama unapeleka ng'ombe yako mnadani, hakikisha ana kibali kwa mwenyekiti au mtendaji kwa maeneo ambayo unatoka. Swala la wizi ni swala ambalo halikubaliki. Sisi lazima tuwalinde wananchi pamoja na mali zao.
Kwa hiyo wananchi wamefanya kazi nzuri. Basi kwa tukio lililotokea leo, ng'ombe 54 ni ng'ombe wengi mno. Mbuzi watatu, kondoo watatu. Kwa hiyo sasa hizi mali zote zilizokamatwa na hawa watu wote tuliowakamata, hatua ya kwanza watafika kituo cha polisi. Baada ya kituo cha polisi, kama mtu ana ng'ombe yake, mbuzi au nini, ana ushahidi huo, atakuja atazitambua kule, na hatua zingine zitafuata za kwenda mahakamani. Kwa hiyo kama mwananchi una ng'ombe wako, kama umeibiwa, tukuondoe tu shaka, wewe subiri hatua za kisheria zitafanywa, utakuja utatambua mifugo yako na utakabidhiwa.